Ni wasafiri duniani, tunapita kuelekea mbinguni. Baba yetu ametuandalia makao, tutakaa huko tukapumzike. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Safari yetu ikifika mwisho, tutaingia kule kwenye amani. Itakuwa ni furaha kubwa ya ajabu tutakapoketi na Baba yetu. Safari yetu ikifika mwisho, tutaingia kule kwenye amani. Itakuwa ni furaha kubwa ya ajabu tutakapoketi na Baba yetu. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani.
Na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele ya Mungu wetu mchana na usiku. Jana niliwaambia fungu hili linatuambia mambo makubwa mawili ambayo ndiyo hoja kuu ya pambano kati ya wema na uovu, giza na nuru, Kristo na Shetani. Ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo. Shetani, hayo mambo mawili ndio aliyoonea husuda. Ufalme wa Mungu anauchukia kwa nguvu zote. Anachukia sheria za Mungu, anachukia kanuni na taratibu za Mungu. Chochote ambacho Mungu anasimama nacho, shetani anakwenda kinyume nacho. Lakini jambo la pili, ana husuda na mamlaka ya Kristo. Roho inamuuma kuona Kristo ana hadhi sawa na Baba. Roho inamuuma kuona Kristo ndiye anayehusika na ukombozi.
Nafasi na mamlaka ya Kristo yanamuuma sana Lusifa, maana aliyatamani. Na hivyo pambano hilo akalileta duniani, akaja kuliendeleza. Na alipofika kuliendeleza, Mungu wakati ulipowadia akasema, sasa imetosha, mwanangu mpendwa aende duniani ili akayaweke wazi, aifunue wazi tabia yangu, na ulimwengu wote ujue Mungu ni pendo. Haleluya! Na Kristo alipokuwa akitambulisha huduma yake alitumia maneno ambayo ninayapenda. Katika Luka 4:16-17, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, akaingia katika sinagogi, akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Jamani, kama unatafuta habari njema, hii ni habari njema. Haleluya! Maana Yesu amekuja kutuhubiria habari njema. Shetani kwa zaidi ya miaka 4000 alikuwa akitisha watu, akiwaambia ya kwamba nyinyi ni wakupotea. Shetani kwa miaka zaidi ya 4000 alikuwa akiudanganya na kuuhadaa ulimwengu, akiwaharibu ili wasijue tabia ya Mungu. Lakini Kristo amekuja, jambo la kwanza ni kuhubiri habari njema, ili wale waliokata tamaa wapate kuinuliwa tena. Wale ambao shetani aliwaambia mmechelewa, Yesu amekuja kuwaambia bado hamjachelewa. Haleluya! Amekuja kufungua mlango wa wokovu ambao ulionekana kama umefungwa hivi. Sikiliza, Biblia inatuambia amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Watu waliofungwa na nguvu za mwovu shetani, wamefungwa kwa magonjwa, wamefungwa kwa mapepo, wamefungwa, mambo yao hayaendi, kila kitu ibilisi amekaba. Yesu amekuja kuwafungua walioko vifungoni. Haleluya! Vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Inawezekana unayenitazama rafiki yangu, umeteswa na shetani kwa muda mrefu. Pengine amekutesa katika hali yako ya kiuchumi, amekutesa katika ugonjwa, amekutesa katika mahusiano, ndoa haina furaha, amekutesa na utasa, amekutesa na changamoto za maisha haya, amekutesa, umekuwa kama kifungoni. Nina habari njema leo ya kwamba Yesu amekuja kuwaacha huru walioteswa. Haleluya! Na Yesu alipomaliza kusoma maneno hayo yenye nguvu katika fungu la 21, Biblia inasema Luka 4:21, akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wayahudi walijua unabii ule unamuhusu Masihi, na hivyo Yesu kuambia hivyo, walielewa kabisa Yesu alichokimaanisha. Yesu alikuwa amesimama na kusema, mimi ndiyo Masihi, nuru ya ulimwengu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo aliyemshinda shetani akiwa kule mbinguni. Katika Ufunuo 12:7 tuliona Mikaeli akiongoza jeshi la mbinguni akamfukuza shetani, shetani akashindwa. Alipokuja duniani katika Waebrania 2:14-15 Biblia inatuambia, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo aliyashiriki hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliye na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kifo cha Yesu sio msiba. Mauti ya Yesu haikuwa msiba. Mauti ya Yesu ilikuwa analipa deni ambalo mimi na wewe tulidaiwa kwa sababu tulitenda dhambi. Na hivyo kwa njia ya mauti yake ndiyo aliweza kumuangamiza shetani. Wakati wazazi wetu wa kwanza waliasi pale Edeni, Mungu aliwaambia uzao wako utamponda nyoka kichwa.
Yesu alipokufa msalabani aliponda kichwa cha Ibilisi. Haleluya! Ili iweje? Ili awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti wamekuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo wote ambao kwa sababu ya hofu mbalimbali, unajua wengi leo ukiwauliza kwa nini umeingia katika maisha hayo uliopo sasa yasiyompendeza Mungu, ni kwa sababu ya hofu fulani. Wengine walikuwa waaminifu wa Bwana wakisema watajitunza mpaka waingie katika maisha ya ndoa, lakini maisha yakawa magumu, vishawishi vikawa vingi, wakajikuta wameingia katika biashara za uchangudoa. Hofu ya atakula nini, hofu atalipaje ada, atalipaje kodi, ikamuingiza katika uchangudoa. Wengine walishika mimba wakaenda kuzitoa kwa sababu ya hofu kwamba watanionaje katika jamii yangu, kwa sababu ya hofu. Ninataka nikueleze, pamoja na kwamba umetenda dhambi, lakini mlango wa rehema bado uko wazi. Yesu amefungua mikono ili wewe ulioingia katika dhambi kwa sababu ya hofu akuokoe. Haleluya! Na hivyo usimsikilize Ibilisi. Ibilisi akikunong'oneza umechelewa, umechelewa, ni mwongo. Aliwadanganya malaika kule mbinguni vivyo hivyo, ya kwamba jana niliwaambia kuliitishwa kikao kikubwa mbinguni, nikawasomea katika Waebrania. Baada ya kile kikao, ajenda ya shetani ikabadilika, ikawa akienda tu kwa malaika, mmechelewa. Mungu ninamjua, nimefanya naye kazi ofisi moja, hasa meagi, mmechelewa. Na hivyo theluthi nzima ikalagaiwa. Yesu amekuja kukuambia hujachelewa, mlango bado uko wazi, mlango bado uko wazi. Na ninapenda maneno ya wimbo mmoja, wimbo namba 34, unaitwa Hadithi ya Kisa cha Yesu. Sijui mtunzi alikuwa anafikiria nini, lakini niliposoma maneno yake nikaona ni maneno yaliyovuviwa, yakanivutia. Mwandishi anasema, nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana, kisa chake cha thamani hunipendeza sana, jinsi malaika wengi walivyoimba
Sifa
alileta amani
kwa watu wa dunia.
nipe habari za Yesu kaza. Tunahitaji habari za Yesu, tunahitaji habari za huyu aliyekuja kuleta amani. Ndugu zangu wapendwa, hiyo ilikuwa ni kumalizia sehemu ya somo la jana. Somo letu jioni ya leo nimelipatia kichwa kinachosema watoto wapya wakaribishwa nyumbani. Ninatambua tunao watu wengi wanaotufuatilia toka maeneo mbalimbali. Ninamshukuru Lau pamoja na timu yake nzima, wao wameweka kituo katika kanisa la Adventista Kimanga pale nje, wanafuatilia. Watu wa Mungu mlioko hapo kituoni, Bwana awabariki. Wakati ninapanda aliniambia watu walikuwa kama 10 wamekaa kwa pamoja wakifuatilia. Haleluya. Nimepokea habari pia kutoka sehemu zingine mbalimbali, na marafiki zangu wa kule Kenya wanafuatilia mahubiri haya, kule Kongo wanafuatilia, na rafiki yangu yuko kule Saudi Arabia naye anafuatilia mahubiri haya. Wako watu toka pande mbalimbali. Ninawakaribisha jioni ya leo tunapoingia katika somo jipya la watoto wapya wakaribishwa nyumbani. Tuombe. Baba, Mungu wetu mwema, jioni ya leo tena tunapoanza somo lingine, Roho wako Mtakatifu apate kuwa nasi, akatusaidie na kutuongoza kufahamu neno. Katika jina la Yesu, nifanye kama spika tu, ukapitisha maneno kutoka mbinguni. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Ndugu zangu wapendwa, somo langu linasema watoto wapya wakaribishwe nyumbani. Kumbuka somo la kwanza tuliangalia kuhusu habari ya barua kutoka nyumbani. Tuliona ya kwamba Mungu aliandika Biblia ili iwe ujumbe, kwa sababu ameshindwa kuendelea kuonana nasi ana kwa ana kwa sababu tumetengwa na dhambi. Jana tukaona jinsi ambavyo dunia hii, jinsi ambavyo pambano liliingia katika ulimwengu. Leo tunakwenda katika sehemu ya tatu ya mikutano hii kuangalia, je, sayari hii dunia ambao ni uumbaji mpya. Unajua, kabla binadamu hatujaumbwa, malaika walikuwa tayari wameshaumbwa. Kwa hiyo somo kusema watoto wapya wakaribishwa nyumbani ni uumbaji huu mpya wa mimi na wewe ambao makazi yetu ni hapa duniani. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo tuliekwa katika uwepo. Tunapozungumza habari za uumbaji, ndugu zangu wapendwa, ziko dhana kubwa tatu. Ziko dhana kubwa ngapi? Ziko dhana kubwa tatu duniani. Dhana ya kwanza inaitwa uibukaji ama evolution. Wangapi wamesikia dhana hii ya uibukaji? Wanasema watu wametokana na nyani na nini, vitu kama hivyo. Dhana hii haiamini katika Mungu. Dhana ya pili ni uibukaji ulioongozwa na Mungu, wanaita theistic evolution. Sasa dhana hii baadhi ya Wakristo wameunganisha uumbaji na dhana ya uibukaji, wakatengeneza theistic evolution ya kwamba ni kweli tumeibuka, lakini huo mchakato wa kuibuka umeongozwa na Mungu. Hiyo dhana ya pili. Na dhana ya tatu ni uumbaji. Dhana hiyo inasema sisi sote tumeumbwa na Mungu na hakuna kilichokuja kwa bahati mbaya. Dhana ya uibukaji imekuwa maarufu sana, na moja kati ya wanasayansi ambao wameipigia kampeni sana dhana hiyo ni Bwana Charles Darwin. Katika dhana yao hiyo wanafundisha kwamba dunia, ulimwengu huu wote hapo mwanzo ulikuwa umegandamana katika pointi ndogo, pointi ambayo ilikuwa ina ujazo usiopimika na joto lisiloweza kupimika. Katika mgandamizo huo, siku moja ulilipuka. Huu mgandamizo wanauita singularity. Ulivyolipuka, wanasema ndio ukaanza kuzaa malimwengu na magalaksi na manyota yote hayo. Hiyo ndio dhana ya Darwin. Na katika dhana hii, wale ambao wanafuatilia mtandaoni wataona nimeweka slide moja hapo. Wanasema maisha yalianzia kutoka katika mfumo wa seli moja, yani single cell organism, ambayo ndio ikakua ikatanuka ikatanuka, wakatokea samaki, samaki baadaye wakatoka kwenye nchi. Yani vitu vya ajabu kabisa. Yani samaki akatoka kwenye nchi, alivyokuja nchi kavu akaota miguu, ndo akawa mnyama. Baadaye katika hao hao wakagawanyika, wengine wakaota mabawa wakawa ndege. Baadaye hao hao wakagawanyika, wakatokea manyani, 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 baadaye wakatokea watu. Yani vitu vya ajabu, lakini ni dhana hiyo wanaiamini huko duniani. Kwa hiyo wanasema baba wa binadamu na masokwe wana baba mmoja. Kwa kulikuwa na aina fulani ya mnyama huko ambaye yeye ndo akawazaa hao masokwe na binadamu. Wanafundisha hivyo. Dhana ya pili nimewaambia ni theistic evolution. Dhana hii inashikiliwa na baadhi ya makanisa ambayo hayataki kuamini kwamba Mungu ndiye ameumba kwa neno, kwa kutamka neno. Kwa dhana hii inakubaliana na dhana ya uibukaji, lakini yenyewe inasema uibukaji uliongozwa na Mungu. Dhana hii, wanaoamini dhana hii wanaamini Mungu aliumba kwa mabilioni ya miaka kwa kutumia uibukaji. Na baadhi ya watu wanaoamini dhana hii Ni kanisa la Rumi. Katika kitabu kile cha Catholic Encyclopedia cha mwaka 1991, nina nukuu, anasema tusitafsiri kitabu cha Mwanzo kama kilivyo. Kwa hiyo wao wanaamini kitabu cha Mwanzo ni kama unabii ambao wanautafsiri wao kwamba unapatana na theory za wakana Mungu za uibukaji. Katika mwaka 1996 gazeti la US News na katika kipengele kile cha World Report waliandika habari fikra za Vatican zabadilika. Nina nukuu gazeti la Novemba hiyo 4. Je, Mungu, hayo ni maneno ya Papa John Paul wa 16. Je, Mungu aliumba mtu kwa mfano wake kama Biblia inavyosema, au wanadamu walitokea kwa wanyama kama Darwin alivyosema karibia miaka 150 iliyopita? Kutokana na Papa Yohana wa pili kwamba binadamu alitokea kwa mabadiliko ya asili, huenda ndiyo maelezo bora. Mwisho wa kunukuu. Katika gazeti la Time la Novemba hiyo hiyo 4, wao waliandika hivi: katika ujumbe wake wa mkutano wa shule za utauwa wa sayansi ambao ulichagua chanzo cha uhai kama mada yake kuu, maneno ya Yohana Paulo yalionyesha kanisa, yani la Rumi, linakubaliana na yale yaliyosemwa wanayosema mtu alitokea kwa mabadiliko ya asili. Na sio tu wakati wa kiongozi huyu Pope John Paul wa pili, hata kiongozi wa sasa wa kanisa la Rumi Papa Francis, naye ndio msimamo wake. Katika gazeti la Washington Post nina nukuu article inayosema Papa alisema, God is not a magician with a magical wand, say the Pope, kwamba Mungu pale mwanzo hakuwa mwana mazingaombwe na fimbo ya uchawi mkononi, kwamba anasema tu inatokea. Kwa utaona tafasiri za kanisa la Rumi na makanisa mengine kama kanisa ya Anglikana, Waluteri, wote wanakubaliana, wameunganisha uibukaji na uumbaji, wakatengeneza uibukaji unaoongozwa na Mungu. Sasa dhana hiyo pia haisapotiwi na Biblia. Biblia inazungumzia uumbaji wa Mungu kuumba bila msaada wa evolution. Na jioni ya leo tutaiangalia vizuri habari hiyo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Katika fungu la kwanza kabisa la maandiko matakatifu, Mungu anaondoa utata wote kwa kusema kabla haujajua chochote katika Biblia, hilo ndilo jambo la kwanza ulijue kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Kabla haujajua habari za Sabato, kabla haujajua habari za ndoa, kabla haujajua habari za uleje, kabla haujajua habari za hata za ibada, lazima kwanza ujue wewe uliumbwa na nani. Ndio mstari wa kwanza, ndio fundisho la kwanza la Biblia. Ndugu zangu wapendwa, katika kitabu cha Isaya 40:26 neno linasema, inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, akiziita zote kwa majina, kwa ukuu na uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwapo mahala pake. Isaya anatuita, nyanyueni macho juu, angalieni mbinguni, angalieni, tazameni nyota zimeumbwa, tazameni magalaksi yote yameumbwa kwa uwezo wake, lakini pia akazipatia majina zote, yeye anazimiliki. Katika Zaburi ya 19 fungu la kwanza na mpaka la tatu neno linasema, mbingu zahubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikikani. Kwa hiyo Biblia inatuambia tunapotazama anga tunauona utukufu wa Mungu, tunapotazama dunia tunauona utukufu wa Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba. Swali, Mungu aliumbaje? Mungu aliumbaje? Zaburi ya 33 fungu la 6 na la 9, neno la Bwana linasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Maana yeye alisema ikawa, naye akaamuru ikasimama. Haleluya! Biblia inatuambia Mungu alikuwa tu anatamka inatokea. Haleluya! Ana uweza mkubwa mno, yaani hauwezi kuufananisha na kitu chochote. Anatamka iwe kitu fulani, inatokea. Tena katika kitabu cha Waebrania Paulo anasema twatambua ya kuwa vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri. Yaani wakati Mungu anaumba hakuhitaji raw material, hakuhitaji zana za kumsaidia. Yaani leo hii tunapoenda kujenga hii jengo nyumba, tunahitaji raw material. Tutahitaji simenti, kokoto, nondo, marumaru, vyote hivi mnavyoviona tutavihitaji, zinaitwa raw material. Tutayahitaji hayo ili tujenge. Lakini Mungu wakati anaumba hakuhitaji raw material. Haleluya! Alitamka yakatokea. Haleluya! Yeye ana nguvu zote na uweza wote. Ndugu zangu wapendwa, yeye ambaye alitamka ikawa, leo hii anaweza kutamka jambo katika maisha yako likawa. Anaweza akatamka baraka ikawa baraka. Anaweza kukutamkia uzima katika ugonjwa wako ukapata uzima. Anaweza kukutamkia amani katika ndoa isiyo na amani ukapata amani. Anaweza kukutamkia utajiri katika maisha ya umasikini ukapata utajiri. Anaweza kukutamkia watoto katika matumbo yaliyotasa ukapata watoto. Anaweza kukutamkia mume au mke katika vijana wanaotafuta ukawapata. Yeye akitamka inatokea. Haleluya. Yeremia 10:12 Biblia inasema aliyeumba dunia kwa uweza wake ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amezitandika mbingu. Ndugu yangu, katika fungu unaohitaji kulielewa ni hili. Sikiliza. Biblia inatuambia jinsi Mungu alivyoumba, ikituelezea na uweza alio nao. Unajua dunia hii, unaamka asubuhi, maisha yanaenda kama kawaida, haujui mabilioni ya vitu yanayoendelea. Dunia hii inajizungusha yenyewe katika mlimi wake kwa spidi isiyo ya kawaida. Inazunguka jua kwa spidi isiyo ya kawaida. Tena inazunguka hewani, haijashikiliwa popote. Kanuni za kifizikia, miti inastawi, wewe unatembea, mambo mengi yanaendelea hata katika mwili wako, huna habari. Biblia inatuambia na kwa ufahamu wake amezitandika. Mungu ana elimu kubwa ya juu isiyopimika kiasi cha kwamba ameyatandaa yote. Na nataka nikwambie, hakuna anayeweza kusoma fildi zote za elimu akazimaliza, hayupo. Utasoma tu digrii yako ya civil, mwingine atasoma sheria, mwingine atasoma biology, na kwenye biology hapo kuna vimnyagalakuto, vitu kibao, kila mtu atachukua cha kwake. Huyu mwingine atasomea jicho tu, huyu mwingine atasomea magonjwa ya wanawake tu, huyu mwingine atasomea, ziko nyingi na hauwezi ukashika kwa akili yako moja, lakini ufahamu wote huo unathibitika mbele za Bwana. Haleluya. Biblia katika Waebrania 11 fungu la 3 inatuambia kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mungu hakuhitaji raw material ili aumbe. Sasa ngoja nikupitishe kidogo katika mchakato wa uumbaji, maana wanadamu waliudanganya ulimwengu ya kwamba dunia ilitokea tu kwa matokeo ya milipuko ya bahati mbaya. Katika kitabu cha Mwanzo, fungua Biblia yako, Mwanzo kuanzia fungu la kwanza mpaka la 27 linaeleza jinsi Mungu alivyoumba. Nimesema Mwanzo sura ya ngapi? Sura ya ngapi? Kuanzia fungu la ngapi mpaka fungu la ngapi? La 27. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Fungu la 4, Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana, giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Fungu la 6, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akafanya anga, akatengeneza akayatenga yale maji yaliyoko juu ya anga na yale yaliyoko chini ya anga. Ikawa hivyo. Fungu la 8, Mungu akalita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Mungu akasema, fungu la 9, Mungu akasema, Mwanzo 1 fungu la 9, Mungu akasema, maji yaliyoko chini ya mbingu na yakusanyika mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Yaani dunia yote ilikuwa imejaa Mungu maji. Mungu anasema tu, haya maji, funga safari, kusanyikeni, kusanyikeni, mkae mahali pamoja pamoja. Maji yanajivuta vuu, mingine kuvuu, enda kutengeneza bahari, mingine enda kutengeneza mito, mingine enda kutengeneza maziwa, yanatii amri ya mfalme. Haleluya. Biblia inatuambia maji yaliyo chini ya mbingu yakakusanyika mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Fungu la 11, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, na juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi zake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Ya tatu. Fungu la 14, Mungu akasema, na iwe mianga mikubwa, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, ili itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Ya nne. Fungu la 20, Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katikati ya mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambacho maji yamejazwa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ni vyema. Mungu akawabarikia akasema, zaeni kaongezeke, mkajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Siku ya tano. Anza kunisikiliza vizuri sasa. Siku nne za mwanzo Mungu aliandaa mazingira, aliweka nuru, akatengeneza anga, akatengeneza nchi kavu pamoja na mimea. Alafu siku ya nne akaweka jua. Siku ya tano akaanza kuleta viumbe katika maji, akawajaza katika anga, akawajaza. Evolution inasema viumbe walianzia majini ndio wakatoka nchi kavu. Biblia inasema wote walikuwapo, waliumbwa kwa siku moja. Haleluya! Siku aliyoumbwa nyangumi ndio siku aliyoumbwa njiwa, sio nyangumi aligeuka kuwa njiwa. Haleluya! Kwa hiyo Biblia iko wazi kabisa, haina sehemu ya kumchanganya mtu. Fungu la 24, Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi yake. Ikawa hivyo. Ni muhimu uelewe haya mafungu ili kusaidie kujibu hoja za wakana Mungu. Wakana Mungu anasema wanyama walitoka kwenye maji, walitoka baharini, yale mapezi yao ndo yakaota mikono na miguu. Lakini Biblia inasema wanyama waliumbwa kutoka katika nchi na sio kutoka katika maji. Tunaelewana? Wanyama waliumbwa kutoka katika nchi na sio kutoka katika nini? Sio kutoka katika maji. Kwa hiyo waliumbwa kwa udongo, hawakuumbwa kutoka katika maji kama walivyoumbwa samaki.
Neno la Bwana linaendelea kuweka wazi katika fungu lile la 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanaume aliwaumba. Haleluya! Uumbaji wa mwanadamu ndiyo kilele cha kazi ya uumbaji. Vyote hivyo vilitangulia ili binadamu akija aishi maisha yaliyo bora. Vyote hivyo vilivyoandaliwa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tano, naam ya sita, viliandaliwa kwa ajili ya hiki kitu special, uumbaji wa mimi na wewe. Ndio maana Mungu alipoumba mwanamke na mwanaume akasema, nendeni mkavitawale vyote. Na hivyo wewe haupo kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi na wewe. Wewe, nataka nikupe siri hii. Baada ya malaika kuasi mbinguni, Mungu aliumba binadamu ili binadamu afunue tabia ya Mungu ya upendo, kwa sababu tayari dunia ilishaingia, ulimwengu ulishaingia katika dhahama, tabia ya Mungu ilishachafuliwa na shetani. Na hivyo Mungu akamuumba mwanadamu. Lengo la kutuumba sisi binadamu, tufunue tabia ya Mungu ya upendo. Na shetani akaogopa sana. Sababu sema, oho, sasa hawa wanakwenda kufunua uasi wangu kama ulivyo. Ndio maana akaanza kufanya mipango yote aliyoweza ili awapotezee direction wanadamu. Ndugu zangu wapenda, hivyo ndivyo Mungu alivyoumba. Katika Zaburi ya 139 fungu lile la 14, Biblia inasema, na kushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu inajua sana. Wewe haupo hapo kwa bahati mbaya. Kuna wengine wakijiangalia kwenye vioo wanajiona wabaya, wanaona hawavutii. Sikiliza maneno ya Zaburi. Daudi anamwambia Bwana, nakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu, ya kutisha, ya kipekee, isiyoweza kufananishwa na kitu chochote. Haleluya! Unapoangalia kwenye kioo, unapojiona, ona mfano wa Mungu. Haleluya! Wewe unapotembea, anaonekana Mungu ndani yako. Haleluya! Ndiyo kusudi la Mungu kutuumba. Je, dunia iliumbwa kwa muda gani? Maana wanasayansi wanasema mabilioni ya miaka. Baadhi ya Wakristo waliokataa msimamo wa Biblia nao wanasema imeumbwa kwa mabilioni ya miaka, lakini Biblia yenyewe inajibu dunia iliumbwa kwa muda gani? Mwanzo 2:1-2. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Je, dunia na mbingu ziliumbwa kwa siku ngapi? 6, na ya saba Bwana akapumzika. Haleluya! Na hivyo Mungu hahitaji mabilioni, eti mabilioni ya miaka. Huyo Mungu anayeumba mabilioni ya miaka mimi simtaki, ni shetani huyo. Lakini Mungu siku 6 aliyafanya yote yaliyo mbele yetu. Haleluya! In fact, angeweza kuumba kwa sentensi moja tu yote haya yakatokea, lakini alitaka aweke utaratibu. Haleluya! Ndiyo, Mungu ana uweza wote, ana hekima yote, ana maarifa yote, na kwa sababu shetani anamchukia sana Mungu, anachukia mamlaka yake ya kwamba Mungu ndiye pekee mwenye uwezo wa kuumba. Unajua shetani hawezi hata kuumba sisimizi, hata sisimizi na mifumo mingi, bakteria, tena yule ambaye ni single cell hawezi. Ndio maana roho inamuuma Mungu kuwa muumbaji. Anasema, oh, kwanza tumeibuka ibuka tu, hamna aliyeumba wala nini. Uongo! Tunapotazama ndege tunaona Mungu, tunapotazama maua, miti, tunapotazama nyuki, jinsi wanavyotengeneza vyumba vyao vya kutengeneza asali vina shepu kamili, octagon kamili, Kila chumba hakuna kilichozidi, vyote hivyo vidogo vidogo kwa saizi zake. Kuna maajabu mengi katika uumbaji. Mungu ndiye mwenye siri za hizo hekima. Haleluya! Na neno linasema katika Ayubu 12 fungu la 7 mpaka la 9, neno linasema, lakini sasa waulize hao wanyama. Unajua Mungu amewaambia watu nimeumba, jamani, hawaelewi. Sasa nawaambia nendeni waulize hao wanyama, nao watakufundisha, na nyuni wa angani nao watakuambia, au nenda na nchi nayo itakufundisha, nao samaki wa baharini watakutangazia. Katika hawa wote yupi asiyejua kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya haya? Hadi sisimizi anajua ameumbwa na Mungu. Hadi ndege wanaoruka wanajua wameumbwa na Mungu. Sasa wewe rafiki yangu, mtu wa Mungu, hivi unakubali nzi akushinde akili? Nzi anajua nimeumbwa na Mungu, lakini wewe unasimama, oh, nimetoka katika nyani. Umetoka kwenye nyani wewe peke yako, mimi nimeumbwa na Bwana. Haleluya! Nataka nikuambie kuna siri imejificha katika nadharia ya uibukaji, na leo nitaifunua siri hiyo. James Gorman katika kitabu chake cha Tortoise or Hares, katika mada yake ya Tortoise or the Hare, the Tortoise or the Hare, katika gazeti la Discover la Oktoba 1980, anaandika anasema, nadharia ya uibukaji hushambulia na kuwapiga sio tu Wakristo bali pia haikubaliki. Narudia tena, nadharia ya uibukaji hushambuliwa na kupingwa sio tu na Wakristo bali pia haikubaliki na wanasayansi wengi wakubwa. Kati ya hao wapo watafiti, wanateolojia ambao wamejikita katika tafiti za mabaki ya viumbe wa kale na kumbukumbu zake. Kwa hiyo hata wanasayansi wanaojielewa hawakubaliani na huu uongo wa kuibuka. Mwanasayansi huyo anaendelea kuandika, anasema, katika mawe na mabaki ya vitu vya kale hatukuti ushahidi wowote kwamba viumbe walibadilika kwa kipindi fulani kupitia maendeleo fulani. Zaidi ya miamba hii huonyesha kuwa ni ya kale na viumbe wake walikuwa kamili. Kati ya viumbe na viumbe hakuna tabaka lolote ambalo pengine lilipotea hata kupelekea kukamilishwa kwa mabaki ya viumbe. Unajua wanasayansi wanasema, oh, vitu vilienda vinabadilika badilika vinabadilika badilika. Wanasayansi wenzao waliomjua Mungu wanasema mambo hayo sio ya kweli. Mwanasayansi mmoja anaitwa Michael Denton katika kitabu chake cha Evolution, A Theory Crisis cha mwaka 1985 ukurasa wa 327 anaandika, anasema, katika karne zilizopita kulikuwapo makundi ya watu wachache katika sayansi ya biolojia ambao hawakuwahi kamwe kukubaliana na nadharia ya Darwin ya uibukaji. Kiuhalisia, idadi ya wanabiolojia ambao wameshindwa kuikubali nadharia hii haihesabiki. Yaani mwanabiolojia yoyote aliyemchungulia mnyama akaona ndani yanayoendelea, akaona genetic code ilivyo, akaona moyo unaofanya kazi, akaona ubongo, huwezi kumdanganya eti kimetokea kwa bahati mbaya. Haiwezekani. Yaani leo eti nije nikwambie tu, unajua kanisa hili liliibuka tu hilo hapo. Kilianza kitofali kimoja, kikajishikisha simenti, kikatafuta kimarumaru, haiwezekani. Ndugu zangu wapendwa, mmoja kati ya wanasayansi wanaoheshimika sana duniani wa Kifaransa anaitwa Louis Agassiz, akiwa amenukuliwa na gazeti la Evolution or Creation la mwaka 1986, anaandika anasema, nadharia ya uibukaji ni moja ya makosa ya kisayansi. Kwa ni makosa, ni uongo. Wanasayansi mbalimbali wameeleza na kufundisha ya kuwa hilo fundisho la uibukaji sio sayansi bali ni imani. Yaani wanadanganya tu watu, oh, hii ni sayansi. Sio sayansi, ni dini hiyo ya watu, ni dini. Dini ya wakana Mungu. Sasa wewe usizolewe zolewe ukakubali na wewe Baadhi ya Wakristo wenzangu wamekubali kupotoshwa na wakachanganya fundisho la Mungu na la wanasayansi, wakati wanasayansi hao wakana Mungu wana ajenda yao kichwani. Hiyo kwao ni dini na hawampendi Mungu hata kidogo. Dini ya kisayansi ambayo Darwin alikuwa akiishikilia na kuianzisha ni dini ambayo sasa imeshikiliwa na watu na watawala na akili zao. Na nataka nikuambie, wakati fulani ukisoma kitabu cha Charles Darwin mwenyewe cha Origin of Species, anasema wakati fulani hata yeye alikuwa anahisi ameongozwa na mapepo. Ninanukuu hapa katika kitabu cha Origin of Species alichoandika yeye mwenyewe, ukurasa wa 178, anasema haitochukua muda mwingi sana kwa msomaji yoyote wa kazi yangu kabla hajaanza kupata ugumu na changamoto katika kuielewa. Kati ya kazi hizo ni ngumu kuzielewa kiasi ya kwamba hata sasa mimi mwenyewe sijapata kuzielewa mpaka naingia na uoga. Akiendelea kuandika katika barua zake mwaka 1887 anasema, mara nyingi nimekuwa nikishikwa na baridi mwili mzima hata kutetemeka, na mara zote nimekuwa nikijihoji kuwa kama sitokuwa nimejitoa na kutumikia mapepo. Darwin mwenyewe aliona na kuhisi anatumiwa na mapepo. Kwa hiyo habari za ya evolution sio science, ni dini. Ikimbieni, ni dini ya Lucifer inayomkataa Mungu muumbaji. Ndugu zangu wa Kristo, nataka niwaambie Mungu hawezi kuchanganywa na sayansi hizo za uongo. Na hivyo ni aidha uamini uliumbwa na Mungu ama umkane Mungu, kuliko kukaa katikati kusema unajua mimi niliumbwa, nilitokea kwa manyani, lakini Mungu ndiye aliongoza huo mchakato. Haipo. Chagua upande mmoja, kwa Mungu ama kwa shetani. Nataka nikwambie Mungu huyu aliyetuumba, Mungu huyu aliyetuumba, ninapoenda kumalizia mafungu machache, Mungu aliyetuumba katika Isaya 49 45 mpaka 16 anasema, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kukusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga wa mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Haleluya! Mungu aliyetuumba anatujali, hawezi kukusahau. Katika Yeremia 31:3 Bwana alitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mungu amekupenda kwa upendo wa milele, na upendo huo hauwezi kuzuiwa na chochote. Mungu katika moyo wake amekupenda kwa upendo wa milele, upendo usio na masharti. Katika kitabu fungu langu la mwisho cha Yeremia 32:17, Yeremia anaandika jambo la pekee, anasema, ah, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa. Hapana neno gumu usiloliweza. Kama Mungu mwenye maarifa yote na hekima yote aliyaumba hayo yote, hakuna neno gumu asiloliweza. Ndipo nikapenda kapambio fulani kanasema, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tusimame. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno Kwenye maombi nataka nikwambie hakuna neno gumu ambalo Mungu haliwezi. Yeye aliyeumba kwa nguvu na maarifa makuu amesema amekupenda upeo. Wanadamu wanaweza kukupenda kwa masharti. Ukimfurahisha ndio na yeye akufurahishe. Lakini Mungu tangu wakati tulipoacha kumfurahisha tukamwasi, lakini bado yeye alitupenda. Yeye anakupenda dada unanitazama, anakupenda wewe ambaye umeathirika na uraibu fulani katika maisha yako. Usikubali watu wakuambie Mungu hakupendi. Hata kama dunia yote itakugeuka, yeye haoni haya kukuita ndugu yake. Jioni leo unasema nina jambo langu gumu ninataka kumpa Bwana. Tunapoenda kwenye maombi, ninakualika kusogea hapa mbele ili nikuombee Bwana aliyeumba mbingu na nchi akatatue mambo magumu yanayokukabili katika maisha yako. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote asilo liweza? Una jambo gani gumu? Mpe Yesu jioni ya leo. Una dhambi inakusumbua sana, mpe Yesu jioni ya leo. Una ugonjwa umekushika, mpe afya yako Yesu jioni ya leo. Una mazoea sugu unatamani kuyaacha, mpe Yesu jioni ya leo, atakushindia. Tumbo lako limefungwa ni tasa, mpe Yesu, atalifungua. Masomo yako hayaendi, mkabidhi Yesu. Maisha yanaonekana kama unapiga hatua kurudi nyuma, mpe Yesu, yatasonga mbele. Yeye aliyetamka ikatokea, hakuhitaji raw material. Anapokuja kukubariki hahitaji kikao, anatamka inatokea.
Je, kuna neno gumu lolote
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa sababu katika neno lako tumeona unatupenda upeo na umetuvuta kwa fadhili zako. Upendo wako ni unconditional, sio kama upendo wa kibinadamu. Pendo lako halibadiliki kama ulivyo wewe mwenyewe, sio kigeugeu. Wewe ulitupenda hata tukiwa hatufai. Jioni ya leo tumekuja kwako, tumeitikia mwito wako. Baba, wewe uliyetuumba, hakuna jambo gumu usiloliweza. Wako watu wanakabiliana na mambo magumu mbele yangu, wengine wanatutazama toka mbali, wanakabiliana na mambo magumu. Yehova, mimi ni mtumishi tu, wewe ninakusihi Yehova, ukakutane na haja ya kila mmoja. Walio na matumbo yaliyofungwa ukayafungue, walio na familia zilizokosa amani ukalete amani, waliofungwa na nguvu za pepo wabaya, katika jina la Yesu pepo wakaachie. Wewe uliyetamka ikawa, tamka baraka jioni ya leo ikawe katika maisha ya watoto wako. Lakini wako watu ambao walikuwa hawajakupokea, walikuwa hawajakufanya wewe kuwa sehemu ya maisha yao, na wanasema katika mioyo yao, tangu sasa ninaamua kutembea na Mungu. Pokea mioyo yao. Ninakusihi katika Kristo Bwana wetu, ninayaomba haya, kila mwenye imani ya kupokea aseme amen.
U mwendo gani? Nyumbani?
Mlimani.
2020.
Umwendo gani nyumbani?
Mlimani 2020.
Naam, hii ndio mibaraka ya jioni leo inavyoishia namna hii. Tu nipende kuwakaribisha tena hapo kesho. Muda wetu ni saa 12 mpaka saa 2 usiku. Mibaraka hii itasogea hapo kwako kwa namna ya kipekee kabisa.
Naam, hivi ndivyo tunavyoimaliza siku ya tatu kwa mibaraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Machota.
Naam. Lakini pia usisahau kushiriki mibaraka hii na ndugu, jamaa na marafiki zako ili sisi tubarikiwe pamoja.
Amina sana. Mungu aweze kubariki. Unapopata ujumbe huu, share kwa wengine pia ili kwamba tuendelee kubarikiwa. Niseme tu alamsiki.
Siku mwema.